Ni wakati wa asubuhi darasani mjini Nigeria, tunakutana na wanafunzi pamoja na madamu wao akijulikana kwa jina la Sia. Madamu huyu alikuwa anafundisha upande ule, lakini upande wa pili tunamuona bwana mdogo ambaye alikuwa muda mwingi anautumia kumchora madamu, yani alikuwa kama kamuelewa fulani hivi, lakini yeye muda mwingi alikuwa anapenda kuchora kopa tu, yani alikuwa anaonesha kama kumuelewa madamu. Upande wa pili basi madamu anaongea na mpenzi wake ambaye ndiye yule bwana mdogo waliokuwa anamchora kwa wakati ule, lakini kumbuka hawa hawafahamiani bwana, ila anaamini kwamba ni mwanafunzi wake. Basi madamu upande wa pili tunamuona mshikaji akienda kuongea na mzazi wake ambaye ndiye baba yake mkuu ambaye alikuwa basi kuongea naye. Basi upande wa pili tunamuona bidada akiongea simu pamoja na mpenzi wake. Mpenzi wake ndio yule yule bwana mdogo ambaye alikuwa anamchora kule shuleni. Sasa hapa rafiki yake anajaribu kumshawishi na kumwambia nje kuna surprise umefanyiwa na mpenzi wako, kwa hiyo wapaswa kwenda kuangalia. Alipofika alikuta gari na imeandikwa no more taxi, yaani bidada hapaswi tena kutumia taxi. Mwamba akamnunulia gari awe anatumia. Of course dada alikuwa excited sana na alimpigia simu Mwamba na kumwambia shukrani sana kwa kuweza kununulia gari. Walikuwa wanaendelea kuwasiliana, lakini kumbuka mawasiliano yote haya hawafahamiani hawa, na huku anajulikana mtoto kama mwanafunzi, lakini upande wa pili ni mpenzi. Yaani Mwamba alichukua namba ya bidada na wakaanza kuwasiliana pasipo hata yeye kujua. Yaani alikuwa anawasiliana na mwanafunzi wake pasipo kufahamu. Kwa hiyo of course surprise ilikuwa zikatiki bwana. Mwamba alikuwa ni wa moto, alikuwa akatikwi na surprise. Basi leo alimfanyia surprise moja, akamwambia nenda nje utakuta kuna mzigo nimekuletea. Baada ya kufika eneo lile basi alikuta mzigo, lakini akaambiwa funua. Alikuta kuna pete ya kama milioni 40 hivi. Yaani kibongobongo ni hela ndefu sana. Basi alimwambia unaweza kuoa na mimi. Basi bidada of course alivaa ile pete akiashiria kukubaliana na kila jambo. Basi Mwamba aliendelea kuwasiliana na bidada, yani alikuwa anapiga sana mawasiliano ya kufa mtu. Lakini kumbuka mambo yote yakifanyika one month later, baada ya hapo, yani sasa leo imeamua kufanyika sherehe. Yani Mwamba ameamua kumwambia bidada kwamba inahitajika ifanyike sherehe. Lakini rafiki yake alimshauri sana na kumwambia upaswi kufanya sherehe na mtu usiyemjua, wapaswa kukutana naye. Lakini bidada hakuwa na mambo mengi na alikubaliana na kila kitu, akiamini atakuwa ni mtu mzuri kwa sababu kafanyiwa surprise nyingi na yeye pia ameamini. Basi upande wa pili ni baba sasa amekuja kumwakilisha bwana mdogo. Yani hapa kumbuka wanawake hawa, yani mwanamke huyu pamoja na bwana mdogo hawajawahi kukutana, lakini upande wanafahamiana tu kwamba yeye ni mwanafunzi wake, ila hafahamu kwamba ndiye aliyemfanyia surprise zote na ndiye anaenda kumuoa kwa wakati huu. Basi hapa sherehe ilipofanyika, baba alikuja kumwakilisha mzee akiwa kama mtoto. Basi wazee walikuja wengi, wazee wa mila walikuja eneo lile. Upande wa pili ni bwana mdogo anaendelea kusubiri sherehe bwana, yani imefanyika kule zeni anakuja kumalizikia nyumbani. Bwana mdogo ilikuwa ni anaangalia saa tu. Basi upande wa pili wanaingia sasa, yani madam anafika eneo lile, anamuona bwana mdogo pale na kumuuliza, bwana mdogo unaishi hapa? Bwana mdogo akasema yes, it is my home place. Basi baada ya kufika anakuja kugundua kwamba ndiye ambaye anaenda kumuoa. Of course dada alikuwa kama kapigwa na kitu kizito fulani hivi, na akasema this can't happen again, I cannot be married by my student. Basi dada aliondoka mbio akikimbia kwa sababu aliamini ile ni aibu tena kubwa. Alifika nje alivurugwa sana madamu yule, yani alikuwa patashika nguo kuchanika. Madamu alikuwa haelewi nini afanye. Basi ilikuwa ni ngoma, yani ilikuwa ni ngoma ilikuwa ishikiki bwana. Basi upande wa pili ilikuwa ni majonzi tu. Yani sasa hapa rafiki yake ndipo anakuja kumwambia nilikwambia ulipaswa kuonana naye then ufanye maamuzi. Lakini hapa bwana mdogo amekuja kumwambia ninaomba nikuoe, lakini madam aligoma na kusema I can't be married by my student. Ndio ilikuwa neno lake kuu. E bwana, ngoma ilikuwa imekaa kitofauti sana bwana. Basi baba aliingilia kati na kusema inakuwaje na tunafanya nini hapa? Lakini mwisho wa siku ilikuwa ngumu, yani ilikuwa ishikiki bwana. Basi baba alijaribu kuingilia kati lakini ilikuwa ishikiki. Basi mtoto alienda akaongea akamwambia mimi akubali ni muoe tu kwa sababu I can't, siwezi kumwacha. Lakini bidada naye amekaza bwana. Basi Mwamba aliamua kutinga timu mpaka usiku ule, mpaka kufika kwa bidada. Bidada of course naye amevurugwa. Mwisho wa siku aliambiwa kuanguka tu. Basi mshikaji alikuwa hana mambo mengi, akambeba akampeleka paka kitandani. Kufika pale anataka kumsaidia lakini aligoma, Mwamba akalala pale pale. Mwisho wa siku leo anaamua kufanya maamuzi na kumrudishia pete yake Mwamba, yani hataki kuolewa naye tena. Basi maisha yaliendelea. Upande wa pili ni darasani, basi madamu aliendelea kupiga vipindi na maisha yaliendelea. Basi bwana mdogo aliamua kuonana na madamu ili kuweza kumuelekeza kama ninahitaji nimuoe, lakini hata chakula pia akiweza kushuka. Lakini leo hii sasa surprise imekuwa nyingi. Mwamba anaendelea kuleta surprise na anampigia simu na kumwambia kuna surprise nimekuletea na isitoshe geuka nyuma. Lakini dada baada ya kugeuka nyuma anamkuta Mwamba kati ya timu eneo lile. Yaani Mwamba yuko serious. Dada alipigwa sana na kitu kizito. Mwisho wa siku basi dada alikuwa na mambo mengi, wanasema true love never die. Mwisho wa siku bidada alilegea na alijaa kwa Mwamba na akakubaliana na kila kitu, no matter hata kama anamzidi Mwisho wa siku aliamua kufanya sherehe, walienda kuzurura sana kune mbuga za wanyama. E bwana, ulikuwa na mimi, bye.